So siku kadhaa zilizopita kumekuwa kuna mjadala mtandaoni ambao ulizuka, mjadala ambao ulikuja kufungwa na Zuchu mwenyewe ukimhusisha yeye na Lady JAYDEE. Kuna watu walianzisha huko Twitter wakisema kwamba wanamlinganisha Zuchu na Lady JAYDEE. Sijui watu waga wanawaza nini muda mwingine kiukweli, kwa sababu nafikiri Tanzania ndio nchi peke yake ambayo hatuwaheshimu wakongwe, ma legend.
Kabisa.
Yes, ukienda nchi kama zingine, kama mfano mzuri hata Marekani, watu wakina Tupac, kama Tupac, B.I.G. Notorious wamezidiwa vitu vingi sana na wasanii wengine wa sasa, lakini hautaona pengine comparison inafanyika ya kuwafananisha wasanii hawa wa zamani na hawa wa sasa.
Kabisa. Comparison ama competition yoyote.
Hakuna mtu anaweza kufanya kitu kama hicho kwa sababu wanaheshimu vitu ambavyo walifanya. Walifanya muziki katika nyakati ambazo teknolojia ilikuwa iko chini, vitu vingi vilikuwa ni vigumu kufanyika, tofauti na sasa hivi msanii anakwenda studio kurekodi imekuwa sio issue tena.
Kabisa.
Mambo kama hayo. So tuko hapa kuzungumzia kuhusiana na hiyo issue ya Lady JAYDEE pamoja na Zuchu, na shoutouts kwa Zuchu by the way, kwa yeye mwenyewe kuweza kuandika akisema kwamba watu waache ujinga kuleta vitu ambavyo havina kichwa wala miguu.
Kurespond.
Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni recap. Mambo vipi?
Kama kawa kama dawa.
Mambo nini?
Tuko poa eh?
Mungu yu hai.
Yeah. Tuko salama kabisa.
Mimi binafsi baada ya kuona huu mjadala na nikaangalia, ni watu, kuna watu wako serious kabisa wanaweka eti mpaka data sijui vitu gani gani. Unajua nilisikia, nilikuwa disappointed kuona kwamba ni kweli tumefika katika uelewa wa muziki wa kiasi hiki, kwamba leo hii tunaweza tukaanza kucompare watu ambao walichonga barabara ya muziki na generation ya sasa ambayo imekuja kupita kwenye lami. Wao walipita kipindi hicho njia mbovu, mabonde na nini, wakafika hapa walipofika. Generation ya sasa hivi ni kama imeshakuta barabara zimechongwa lami tu mkeka. Unaweza kuja kucompare vizazi hivi viwili tofauti kabisa. Nilikuwa nasikia napata hiyo disappointment kwa watu ambao pengine walianza kuzusha hivi vitu. Sijajua kwa nini ilikuwa inawafanya mnafeel aje.
Kiukweli kama ulivyosema, umetolea mfano pia hata wa Marekani, jinsi ambavyo watu wanaheshimu sana wale watu ambao wamechonga barabara na kuwafanya waliokuja nyuma kufanikiwa zaidi. So ukiangalia kazi ambazo Komando amezifanya kwa miaka ya 2000 hadi kufikia leo hii, kwanza tu kukaa kwenye game kwa muda mrefu mpaka leo sio jambo rahisi.
Yeah.
Ni kazi kubwa sana kuweza kumaintain kwenye muziki kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, na heshima yako ikaendelea kuwepo mpaka leo hii. Kwa hiyo ukiangalia mtu kama Jide, kuanzia anaanza kazi ya muziki mpaka leo amekuwepo na ametoa elimu kubwa sana kwa watu kupitia ngoma zake.
Yeah.
Ana kolabo nyingi sana za ndani na nje ya Tanzania. Ana album nyingi, ana ngoma nyingi kubwa. Yaani amefanya kazi kubwa sana kwenye huu muziki. Kuna wakati tulimzungumza kama msanii tajiri kuliko wasanii wote Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye muziki wake kuna mengi sana ameyafanya. Mafanikio makubwa sana kwenye muziki wake ameyafanya. Ngoma zake nyingi tumesikiliza sisi, tumeziimba sana. Machozi sijui nini mpaka leo hii. Kwa hiyo mtu ambaye anaamka, anachukua simu yake, ameweka bando, ameshiba zake makande.
Ameshiba zake makande.
Kule Tanga makande anaitwa mapure.
Okay.
Umeona? Umeshiba zako pure, unaanza kutype kulinganisha Zuchu na Jide.
Yeah.
Na sio mara ya kwanza Zuchu kuonyesha heshima yake kwa Jide.
Yeah.
Jide pia kuonyesha kumkubali mdogo wake. Sikumbuki ni show, ni show ya Zuchu ile Mlimani City pale. Nisahau kidogo, kulikuwa na show.
Yeah.
Jide alikuja kusupport jukwaani pale. Umeona? Kwa hiyo ni watu ambao tunaona kila mtu akipenda jitihada za mwenzake. Zuchu akiheshimu kile ambacho Jide amekifanya, lakini pia Jide akikubali kile ambacho mdogo wake anakifanya. Kwa hiyo unalinganisha kweli.
In fact, unajua hata sisi pia hatukupaswa kufanya mjadala.
Yeah.
Sema tunafanya kwa sababu ya kuwaamsha wajinga wachache ambao wamekuwa wakizusha hii mijadala ambayo haina kichwa wala miguu, kwamba they need to stop this. Inabidi ifike muda muheshimu level ya muziki. Achilia mbali tu kwamba ni mkongwe, lakini level ya muziki wa Jide ni ya juu sana.
Level. Uwezo.
Ushanielewa? Amefanya muziki katika kipindi, ukisikia stories za watu walikuwa wanarekodi muziki kipindi hicho, unaambiwa nilikuwa namsikiliza ni Master J nafikiri.
Yeah, master.
Anasema ilikuwa ikifika wasanii kama wanafanya collab, Wanarekodi wanakuwa mpanga kama mstari hivi, mmoja mbele mwingine nyuma. Yaani hutaki kupause. Yaani zinaunganishwa unganishwa kutokana na sasa hivi mtu sio ile upozi kipande fulani, hebu rudia hapa, no, haikuwepo hiyo. Yaani ile ni one take.
Ukizingua unaanza tena mwanzo. Yaani imeharibika ukizingua.
Imeharibika yote, umeelewa?
Lakini siku hizi unatia vocal tu,
Sasa hivi kipande kidogo cha sekunde 5 unakata, kinaingizwa, unaongezea tena.
una zombie, zombie watakuroga.
Yeah.
Ukichoka huyu unatoka unafunga mikoba yako unaenda kulala.
Yeah, kesho unaweza kuja kuongezea kipande kingine.
Kesho unakuja
Umeelewa vizuri?
ni ngoma wiki nzima.
Sasa imagine miziki ya Jide ukiisikiliza ya kipindi hicho mpaka sasa hivi unaanza kuona aliwezaje kurekodi muziki wa level kama hii kipindi hicho. Alikuwa ahead of time, unaweza kusema hivyo.
Yeah.
Ni muziki ambayo mpaka sasa unaweza kaingiza, yani unaweza kusema msanii wa sasa kaitoa na bado ikahit kwenye soko la muziki au vipi? So level ya muziki wa Jide, sijui kuna watu wengine kama wanavyosema wanavuta vitu gani ama wanakula vitu gani.
Unajua Chris na Esco, eh?
Yeah.
Hapa waga kuna vitu vitatu. Kuna kushindanishwa, kuna kufananishwa, afu na kuna kulinganishwa.
Yeah.
Ambacho watu nimeona wamekifanya kwenye upande wa X ni kuwalinganisha Jide na Zuchu. Kuna kuwashindanisha watu. Yaani tuseme wasanii wangu washindanisha means ni kutokana kwamba Zuchu ni relevant artist same to Jide, si ndio?
Yep.
So kuwashindanisha, maybe Jide kwa sasa hivi ingekuwa bado ni wa moto, afu Zuchu ni wa moto hivi hivi. So kuna competition ambayo inafanyika, nani maybe ni queen wa Bongo Fleva kwa sasa na kadhalika, si ndio? Afu kuna kufananishwa. Kufananishwa ni ile tuseme watu kuangalia kile ambacho unakifanya na mtu mwingine ambaye maybe unamfuatiliza kama idol wako, yeah, upande huo.
Kazi.
Sasa comparison ya watu ambao wapo katika era tofauti za kimuziki ni naweza nikasema ni kama nini? Ni kama dharau. Yani hii ni kama dharau. Kuna moja interview Kanye West alikuwa akihojiwa kwa sasa hivi. Unajua kwa sasa hivi tunasema Drake ni msanii mkubwa upande wa rap ama in general. Afu kuna Jay-Z ambaye since huko mpaka leo bado ana heshima yake kwenye game ya muziki. Akaambiwa nani best rapper of all time kati ya Drake na Jay-Z. Kanye West akasema wote ni wasanii wazuri lakini wanatofautiana. Drake ni greatest ama best rapper of all time in terms of numbers, afu Jay-Z ni greatest ama best rapper of all time in terms of motivation. Unaona tofauti? Yaani kwamba kwa sasa hivi Drake ni msanii mkubwa in terms of numbers kwa sababu amekuwa akikimbiza Spotify ni king kwa wasanii wote worldwide. Akitoa album inakimbiza, ina upande wa Billboard Hot 100 kwenye nafasi 10 za juu, maybe unakuta kazi mbili hazijashika hapo, au unakuta album nzima kwenye top 20 ama top 30 pale ameingiza takriban album nzima. Ni msanii ambaye amekuja kwenye digital era ambayo ina access ya mtu yoyote kuweza kumpata kiurahisi sana, hasa kutokana na ukubwa wa muziki wake, si ndio? Lakini ukimzungumzia Jay-Z unaizungumzia motivation, mtu ambaye ana inspire vizazi na vizazi upande wa muziki, lakini nje ya muziki upande wa biashara, si tu masuala ya biashara, uwekezaji moja kwa moja kwenye muziki na nje ya muziki.
Vizazi na vizazi. Yeah.
Utamzungumzia Jay-Z upande wa records ambazo amekwisha kuziweka, Grammy, sijui uuzaji wa copy. Zamani tulikuwa tunazungumzia copy, tulikuwa tuzungumzia streams. Utarudi utazungumzia upande wa nini? Investment. Amewekeza kwenye muziki. Yaani kuna wasanii ambao sisi tunawafahamu na majina makubwa lakini wamepita kupitia yeye. Kanye West mwenyewe alikuwa chini ya nani? Jay-Z. Rihanna alikuwa wapi? Chini ya Jay-Z. Ana Roc Nation.
Yeah.
Kampuni kubwa ya kimuziki, Roc Nation Sports, amewekeza kwenye muziki. Yupo kwenye mpira, michezo mbalimbali. Unaona mpaka Vinicius Junior ni mchezaji wake kupitia kampuni yake ya Roc Nation Sports, si ndio? Ana Tidal digital platform ambayo imekuwa ikicompete na majina mengine makubwa ya streaming services, si ndio? Ukiachana na uwekezaji mwingine mpaka kwenye vinywaji na kadhalika. Sasa ni ngumu kusema kwamba mtu unakuja unamcompare LADY JAYDEE na Zuchu katika muongo wa sasa hivi, mtu ambaye ana zaidi ya miaka 20 kwenye industry ya muziki, msanii ambaye ana albums nyingi, msanii ambaye ametoka katika kipindi ambacho haikuwa na hizi access ya mitandao ya kijamii. Zamani tulikuwa tunazungumzia kanda mseto, tulikuwa tunazungumzia nini? Cassette. Tulikuwa tunazungumzia msanii ili kukimbiza inabidi ufanye nini? Ufanye media tour zaidi.
Yeah.
So kuweka nguvu kubwa sana huko kwenye ma TikTok, watu kuwalipa, sio na nini ili kuweza kupush kazi zako za kimuziki.
Lakini pia competition kwa sababu platform ilikuwa inategemea ni radio tu.
Ilikuwa ni radio. So hata zamani pia ugumu wa mazingira yenyewe ambavyo ilikuwa inawaruhusu. Ni nguvu kubwa sana ilikuwa inafanyika kulinganisha na sasa hivi. Unajua ukimzungumzia LADY JAYDEE na ukimzungumzia Zuchu, Zuchu ni msanii ambaye yupo kwenye taasisi, but LADY JAYDEE ni msanii ambaye hakuwa katika mfumo.
Tulikuwa tunamzungumzia Lady JAYDEE na watu ambao maybe walikuwa na push in some ways, labda upande wa management na nini, lakini bado hii leo unavyolizungumzia jiji la Dar, Lady JAYDEE ana uwezo wa kuandaa tamasha la kimuziki, akasema kiingilio cha ile tamasha ni 500,000 mpaka milioni 1, na likaisha siku kadhaa kabla ya tamasha husika kufanyika.
Ikawa sold out.
Lakini kwa Zuchu siwezi kusema kwamba anashindwa kufanya hivyo, kwa sababu sijaona akifanya hivyo kama msanii ambaye hapushiwi na lebo. Yaani namzungumzia Zuchu kama Zuchu, sio Zuchu ambaye brand inambeba. Yaani kwamba kwa sasa hivi atangaze tamasha ambalo atatangaza viingilio kuanzia 500,000 mpaka milioni 1 na ka sold out. Lakini tuseme Jide anaweza kafanya hivyo kwa hapa Dar, anaweza kafanya kwa Mwanza, anaweza kafanya na kwa Arusha na majiji na mikoa mingine tu, na mwitikio kama mkubwa sana. Unaweza ukafanya comparison na msanii kama huyo.
No way.
Unaweza ukafanya comparison na msanii ambaye mpaka leo tupo naye kwenye, tunamzungumzia hapa kama msanii mkubwa ambaye amewahi kuwa kwenye beef na media kubwa ambayo wasanii wengine walikuwa wananyenyekea.
Kushindana na media ambayo ndio ilikuwa number one media.
Yeah. Na huu ni msanii wa kike. Yeah, ambayo bila push yao wasanii wengi tusingewafahamu mpaka sasa hivi.
Yaani kama wakikuswitch off unapotea, lakini hakupotea.
Unapotea. Alafu yeye sasa akakimbiza. Unamzungumzia. So unaona kwa uchache tunamzungumzia Jide upande wa muziki. Lakini tunafahamu investment nyingi ambazo anazo Jide nje na muziki. Sometimes kuna watu wamekuwa wakimhusisha na moja ya media hapa Tanzania kwamba ana uwekezaji huko.
Ana share.
Yeah. Ana sehemu za bata hapa da, si ndio? Na mambo mengine. Je, Zuchu kwenye upande huu bado yupo?
Bado hajafanya.
Tuseme Zuchu na Jide hii leo wakisema waache kufanya muziki, ni nani ambaye ana legacy kubwa sana kwenye industry ya Bongo Fleva?
That's not even a question.
Unaona mambo ambavyo yanakuwa, eh?
Yeah.
So watu sometimes, unajua kuna vitu unaweza ukavisema bila kutumia akili, nini huyu amefanya na huyu nini amefanya. Ni heshima kubwa kumuona sasa hivi Zuchu ni miongoni mwa wale wasanii wa kike ambao wanakimbiza pakubwa sana in terms of numbers, shows na kadhalika. Lakini kuna mtu ambaye licha kwamba anaweza kakaa mwaka mzima asitoe kazi na akafanya event yoyote na watu waka pull up, makampuni yakampa tag, yani akampush kwenye kazi yake fulani. Ni mtu ambaye amekwisha kutengeneza jina nje ya muziki, ndani ya muziki, ana uwekezaji na ana kile kitu ambavyo bado vinambeba. Hata kesho akiacha muziki, bado jina lake linaweza kumuingizia fedha kutokana na uwekezaji wake ambao anao, lakini jinsi ambavyo tayari amekwisha kujitengeneza tangu nyuma mpaka sasa.
Yeah.
Kwa hiyo Komando ni mbuji.
So unaona inavyokuwa.
Mbuji kabisa.
Mbuji la muziki.
Na afu mimi mpaka kujiita komando sio kitoto wazee.
Yeah.
Na msisahau ana hit yake Mambo Matano.
Yeah. Mambo matano.
Yani so tu ana hit yake, ni msanii ambaye yani mbali kuwepo kipindi chote cha miaka hiyo yote ameweza kuzishika generation zote, generation ya kipindi hicho na generation ya sasa.
Ambapo mwaka jana Septemba imetoka. Ne, bado na hit.
Kwa maana gani? Kwamba Jide akitoa wimbo unakuwa hit. Achilia tu mambo matano, nyimbo alizotoa kabla ya hapo pia zimefanya vizuri. Kwa hiyo sio jambo rahisi kuweza kufanya vizuri katika vipindi vyote hivi, generation zote hizi.
Yeah, imefanya vizuri.
Umeprove kwamba still you can do it. Mbali na kwamba wewe ni msanii wa zamani, bado generation ya sasa hivi inaweza ikakusikiliza na mambo yakaenda.
Yeah.
Ni wasanii wachache sana ambao wenye uwezo wa kufanya hivyo. Ukienda kwenye hip hop utamtaja Professor.
Yeah.
Yaani kwangu mimi Professor ndo best rapper of all time.
Sure.
Ukija kwenye upande huu mwingine wa waimbaji wa wanawake, majina yako mengi, lakini yes, majina yako mengi, lakini I believe hata FA pia anakiri kwamba Professor
Kuna FA pia. Ni mtu ambaye akiachia kazi zinafanya vizuri. Yeah, Professor.
Professor, yeah man.
he's the best of all time.
Yeah, sure kabisa.
Ushanifahamu vizuri. Ukija kwa upande wa wanawake ni Lady JAYDEE, nani mwingine utamtaja?
Yeah.
King wa McQueen, yeah?
Umeona? Yeah, queen wa queen, king wa queen.
King wa McQueen yule.
You know, so
Yeah.
Show ya juzi ambayo imefanyika pale Warehouse. I say. Kwanza nadhani labda watu wa kuangalia.
Sasa wale wawili wamekutana sasa. Like vichwa vya Bongo Fleva vilikutana pale.
Say.
Professor akipanda kumsurprise Jide.
Ndani ya Jide.
Umeelewa? Umeona ile shangwe ilivyotokea pale?
Hatari. Live ambayo aliipiga Komando pale mzee, ile vocal,
Live band ambavyo wanazipigaga waga ni miondoko ujue.
Yeah, heavy.
sauti unaisikiliza ambayo pale ukisikia sauti ndio ile ambayo unaisikia kwenye radio. Umeona? Yani vocal imetulia, anajua, yani huwezi bwana mlinganisha.
Unajua aliwahi kushiriki kama judge kwenye moja Bongo Star Search msimu fulani hivi.
Yeah.
Unajua unapenda namna ambavyo ana judge. Unajua kabisa huyu ni mwanamuziki afu pia ni msanii. Yaani kuna namna anamuelekeza mtu ambaye amekuja kwa ajili ya zile tone, ya ile competition, afu unaona kabisa huyu hapa ni judge ambaye anaujua muziki.
Jide kabarikiwa kuwa na vocal ya hatari sana.
Unaona?
Ana vocal ya Afrika tofauti sana.
Sauti yake yani very strong voice.
Anaimba chini, anaimba juu.
Ushanifahamu? Anaimba juu.
Jide kabarikiwa kuwa na uwezo wa kuandika.
Na ana uwezo wa kufanya aina yote ya muziki pia.
Kuandika. Jide kabarikiwa pia kuselect ni mziki gani ambao akiufanya unaenda sokoni na utafanya vizuri. Like ni msanii ambaye amekamilika. Ushaelewa vizuri. Mpeleke kwenye performance, live performance, unaelewa sauti ya Jide. Kufika ile level kwa wasanii wa kike hapa Tanzania utawatafuta sana.
Hivi huyo leo Twitter anaifahamu muhogo wa Jang'ombe huyo?
Una yako wewe.
Takaompelekea Mungu wa Jang'ombe.
Anaijua muhogo wa Jang'ombe yule. Kazi kwaga ni ya watu gani aliirudia, afu asilimia kubwa watu walikuwa wanajua ni ngoma yake, afu kumbe ilikuwa
Ng'ombe.
Yeah.
ni ngoma ya zamani sana.
Hivi ngoma gani ya Komando unaikubali? Yaani ngoma yako muda wote?
Unaifahamu hiyo umelala umelala Mtaimbo.
Mtaimbo. Ndio ngoma yako muda wote?
Ngoma, I know, I'm kidding.
Nimekuuliza ngoma yako ipi?
Asharudia Jide ile?
Eh? Ipi hiyo ni ya kwake.
Amemuuliza ngoma yake ya muda wote anaikubali.
Ngoma ya muda wote.
Anasema Mtaimbo.
Unaifahamu ile oh, no, I'm kidding. Na unaifahamu kuna ngoma yuko na Mr. Blue hiyo. Ni yeah man.
Niliisha ndo ya muda wote.
Yeah, naikubali. Ana kazi nyingi sana lakini ni moja kazi
Chris.
Kuna ngoma nyingi, Faraja.
ambayo naikubali pakubwa.
Ngoma nyingi of course. Album ile nafikiri album yake ya Machozi ina hits nyingi sana ambazo mpaka leo zina click kwenye vichwa vya watu wengi.
Ana kazi nyingi sana, yeah.
Mimi napenda ile umepika chakula uli uoni chapoa.
Yeah.
Ile mimi ngoma ndo naikubali. Yaani napenda nyingi.
Uko wapi Faraja?
Sema ngoma nyingi na yule.
Ukianza kusikiliza hits za Jide huwezi ukapata your favorite.
Sasa
Ngoma
Kuna
hizo kazi
zote ni kali.
rafiki yako.
so akiwa anazipiga live una enjoy kinyama eh. Unajua kuna
Yeah.
Kuna ile ambayo Video King ni Ray.
muda ana pause anafanyia alafu
Nakuambia
yeah.
See?
See
Afu ujiulize kwenye mashindano kwa nini wasanii wengi hawaimbi nyimbo za Jide?
ngumu.
ngumu.
Ni ngumu, yani kufika ile toni ambayo yeye anayo, it's really hard.
Ngumu.
Yani sio nyimbo nyepesi. Sasa hiyo ni kitu ambayo wasanii wachache sana duniani wanayo. Na ndio maana ukuta hata kwenye mashindano makubwa haya labda sijui kuta labda ile inaitwa nini ile
Go talent yeah.
Voice of America, sijui Voice of Nigeria, sijui lalala.
Yeah.
Kuna wasanii wakienda pale wale wanaenda kushiriki yale mashindano wakiimba nyimbo za wasanii fulani, unakuta mpaka majaji wenyewe wanashangaa kwa sababu hizo ni nyimbo ambazo ni wachache sana wanaweza wakaziimba kwa usahihi wakafanya vizuri.
Unaona amewezaje? Yeah.
Sikia ko
Sasa Jide, sisi Tanzania tunaye Jide, ni wasanii wachache sana na ni wa kuwatafuta ambao unaweza kusema leo wa perform labda wimbo labda Faraja wa Jide ule wakaifanya vizuri, sio kama hata sio tu kufanya kama yeye, lakini wakaifanya in a perfect way vile vile kama Jide ambavyo alifanya.
Mbe vizuri. Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Sikia chorus ambayo aliipiga kwenye ngoma ya Professor Dar es Salaam.
Yeah man, yeah man.
Yeah.
Bunge moja la chorus.
You see. So ameset standard ambayo wasanii wengi sana kuja kuifikia ni ngumu.
Sasa ni ngumu.
So leo hii ndio hivyo, kuna mtu kashiba zake maharage asubuhi anaamka anaandika jina.
Kampa hit Matonya kwenye Anita. Kaa ngoma kubwa.
Crazy.
Umeona?
Jide ni mtu ambaye unaweza kumweka leo kwenye chorus afu akaua bila maswali yoyote.
Akaua, yeah. Kabisa.
Hivi sikuna ngoma ile Single Boy ya nani ile?
Single Boy ni ya
Ya Alikiba.
Ya Alikiba iko na Jide.
Alikiba. Yeah, ile kombo yao, yeah.
Yeah.
Unaona ile kombo yao.
Kumbuka ngoma yake na Kidumu.
Aye, bali ile hatari ile.
Kuna ile ngoma pia yuko na FA ile msiache
Kuongea,
Alafu
kuongea.
ongeeni mnavyoweza.
na hiyo mbele hawajui tulipotoka.
Yeah.
Alikufa na ngoma,
Yeah.
Damn.
akuonekana na binti.
Oh yeah. No more comparison, man.
What are you talking about, man?
No more comparison, man.
Stop, stop the engine, stop engine. Stop engine.
Hatari.
Sema mimi nimependa pia Zuchu busara ambayo ameweza kuitumia. Kwa sababu angekaa kimya isingejenga picha nzuri.
Yeah. Watu wangeona kama ana enjoy, yeah.
Yeah, angeona kama ana enjoy afu ule mziki mwingine wazee.
Unajua kumfananisha Zuchu na vitu kama vile nikataka ni kama nataka kumuingiza kwenye matatizo Zuchu. Obviously, kwa sababu yeye mwenyewe najua anafahamu na ndio maana akaamua kuongea kwamba acheni wa ujinga. It doesn't make any sense, au sio?
Se.
Hakuna msanii wa sasa hivi wa kike unaweza kumfananisha na Jide.
Hakuna. Hakuna.
Hayupo.
Yani tunaheshimu ambacho yani
Ushaelewa?
Hayupo.
Zuchu aheshimiwe kwa mahala alipofika na muziki aliofanya.
Yes, kwa sababu generation na anachokifanya, unajua anaendelea pia kuijenga Bongo Fleva.
Yeah.
Unajua kama kina Jide wasingezaliwa wasanii wengine kama kina Zuchu, game ingekuwa ikui. Bongo Flava ingekuwa iko pale pale, dormant.
Haikui kabisa.
So sasa hivi ongezeko la wasanii kama kina Zuchu wamefanya pale ambapo pengine kina Jide walipaachia, basi wao wanaendelea pale.
Yeah. Wanaendeleza.
So huwezi leo ukaanza kuthamini nyumba juu, mabati juu, ukausahau msingi.
Msingi.
Msingi ukiondoka Nyumba sinaanguka.
Msingi, yeah.
So
Hamna kitu
Kweli.
ndo the same thing kwenye game pia. Kina Jide ni kama msingi. Kina Zuchu wamekuja ndo wao wasimamishe tofali, sasa tupandishe juu nyumba ipendeze.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wote wanategemeana, lakini heshima kubwa itaendelea kubaki kwa wakongwe.
kabisa.
It doesn't matter kama leo Zuchu anamzidi namba Jide kwenye platform zote, haimaanishi chochote hiyo.
Yeah.
Isingekuwa rahisi kwa Zuchu kuweza kukubalika leo na wazazi pengine ama jamii kuamini kwamba mtoto wa kike anaweza kufanya muziki na akasikilizwa, kama akina Jide wasingeweza kuchonga
Kumruhusu kufanya muziki.
Wewe mfano tu mzuri tuseme kwamba labda Zuchu tumpeleke miaka 2000, alafu asiwe chini ya lebo, ajipambanie kwa aina ya muziki ambao anaimba, isingekuwa rahisi.
hiyo njia. Kifupi ni ngumu sana, yeah.
Yaani isingekuwa rahisi, ange struggle kweli kweli. Kwa hiyo yani lazima heshima tuiweke.
Yeah, so nafikiri ni elimu ambayo inabidi ipelekwe kwa mashabiki wa muziki pia. We need to respect hawa watu wetu ambao wameanza kuchonga barabara. Mtu kama Sugu leo hii haimaanishi kwamba alikuwa rapa mkali, lakini anaheshimika kwa sababu aliweza kufanya harakati za muziki kipindi ambacho jamii ilikuwa haiamini kwenye muziki.
Yeah, man. Inaona uuni.
Ushanifahamu vizuri. Inaona ni uhuni, lakini niga alikomaa kipindi hicho mpaka sasa
Yeah.
Yaani
hivi. Anyway, wewe una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ilikuwa ni recap.